Zainabu Rashidi Mhando. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuipata hii fursa ya Eternal International. Kwa kweli imenifanyia maajabu sana. Mpaka sasa hivi kama mnavyoniona hapa mbele yenu ni kiongozi, nimefika level ya 7, lakini nimepata mafanikio makubwa sana. Nawakaribisha wote mnaoniangalia hapo, karibuni sana, tuje tufanye kazi kwa pamoja tuweze kupata mafanikio. Karibuni sana. Kwa kweli kwenye hii kampuni tuna ufuta umaskini. Kwa sababu hiyo basi niseme wananchi wote tunao uwezo wa kufuta umaskini. Haijalishi una umri gani, una dini gani, una kabila gani, lakini tunawasaidia watu wote kupitia kampuni hii, tunaenda kufuta umaskini. Na pia haijalishi elimu uliokuwa nayo, umesoma, hujasoma, unaweza kupata mafanikio kupitia Eternal International. Karibuni sana, karibuni sana. Nawapenda. Shukuru sana Mungu. Hii ni kazi nzuri sana. Kazi yetu kubwa ni kuwasaidia watu kwenye suala zima la afya, lakini na kipato pia. Kama mnavyotuona hapa mbele, tuna kakaangu mpendwa, naye pia anafanya naye hii kazi. Na nina imani kubwa sana kwamba mtu yoyote anaiweza hii kazi, kwa sababu kazi kubwa ni kumpa taarifa mtu taarifa nzuri kwa ajili ya afya yake na kipato. Kwa hiyo inawezekana. Karibuni sana mama wenzangu, karibuni vijana, wazee, wastaafu, karibuni sana tufanye hii kazi. Ni kazi nzuri sana ambayo ina mafanikio makubwa sana. Kama unavyoniona, tuna walemavu, tuna wajane, tuna wazee wastaafu. Niko na babangu mzee Mbano. Naifanya kazi vizuri sana kwa umakini sana. Mpaka sasa hivi mnamuona huyu baba ana miezi miwili tu, lakini yuko level ya 5. Na anasema kwamba ndani ya mwezi huu anaingia level ya 6. Na anajiandaa level ya 7 mwezi wa 7 kwa ajili ya safari ya China.
Bi Zainab, leo unaonekana una bashasha na furaha tele. Nini kimetokea kwa upande wako?
Kwa kweli nashukuru sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa kweli nimeona mafanikio makubwa sana kupitia hii kampuni ya Eternal International. Kama mnavyoniona nina furaha kubwa sana kwa sababu nimeingia level ya 7. Na unapoingia level ya 7, jua una mafanikio makubwa sana. Mimi lakini pia na watu wengi ambao wako nyuma yangu. Kwa sababu lengo na madhumuni ni wasaidie watu wengi sana wawe na furaha ya kipato lakini pia na afya.
Unawaambia nini ambao wale bado wako level ya 4, ya 5 mpaka ya 6? Nini unawaambia?
Wale ambao wako level kuanzia ya kwanza, ya 4, ya 5, mimi nasema kwamba kitu kikubwa sana ni wewe mwenyewe kutenga muda wa kuifanya hii kazi. Inatakiwa ufanye kazi kwa bidii na pia upambane kuweza kufanya ile kazi ambayo inatarajiwa ufanye. Toa taarifa kwa watu kuhusu swala zima la afya, lakini pia toa taarifa kwa watu kwa ajili swala zima la kipato. Hii kampuni kwa kweli ukiifanya kazi kwa bidii sana, ni lazima utapata kipato cha kutosha, na kipato chake ni endelevu.
Tumeona umepokea zawadi nyingi. Taja zawadi moja tu ambayo umepokea na umefurahi kupita siku zote.
Asante sana. Kwa kweli nimepokea zawadi nyingi sana ambazo mmeziona pale ukumbini na zimetangazwa. Lakini katika maisha yangu sikutarajia kama nitakuja kupokea kombe. Leo nimekuwa na mimi ni mshindi ambaye nimepatiwa zawadi ya kombe na Mchina. Nasema kwa kweli inawezekana.
Ni mwanachama wa Eternal na mimi siku moja nilikaribishwa nikajiunga. Upline wangu ni Zainabu Rashid Muhando ambaye leo tumeshuhudia anapata kikombe, lakini sio kikombe tu, amepata na gari vile vile na zawadi nyingine nyingi. Na katika wote waliopongezwa katika ukumbi huu wa Kebis, nadhani Zainabu ndio aliongoza kupongezwa. Zainabu ni mwanzishaji wa kundi letu, lakini vile vile ni mhamasishaji mzuri sana, na kama alivyosema ana watu zaidi ya 600 walio chini yake. Kwa hivyo ni kiongozi mkubwa sana, na mimi namuombea siku moja awe level 10.
Amina.
Bado tunaendelea na mafunzo, lakini tunategemea sana yale mafunzo ambayo tutapewa na viongozi wetu. Tukiyashika yale mafunzo tutapanda mbele.
Mzee wangu, labda unawaambia nini vijana ambao Vijana na wazee ambao hawajajiunga kwenye Eternal International.
Vijana nawahamasisha. Sasa hivi ajira ni shida sana, watu wanatembea na vyeti mtaani, lakini hii ni ajira ambayo hata uhitaji cheti. Mtu anatembea na diploma, anatembea na degree, anatembea na postgraduate, lakini akijiunga na Eternal kwa muda mfupi sana atabadilisha maisha. Tumemwona yule Upendo Mushi ana degree na ana masters na alikuwa afisa mkuu wa mikopo benki, ameacha kazi kule, amekuja Eternal. Sasa hivi amebadilisha kabisa maisha yake. Na wazee wenzangu, Eternal ni pension ya pili. Umefanya kazi miaka 60 umepata pension, lakini ile pension baada ya miezi mitatu tu inakwisha. Lakini pension ya Eternal ni ya milele. Alafu kitu kingine ni kubwa zaidi ya pension ile ambayo unaipata serikalini au kwenye kampuni. Kwa hivyo wazee wastaafu, mimi nawakaribisha tujiunge pamoja katika Eternal, tubadilishe maisha yetu na tuongeze afya yetu. Uzuri zaidi ni kwamba katika uzee kunakuwa na magonjwa mengi sana. Kwa hivyo unaweza ukabadilisha hali yako ya kiafya kwa kutumia zile bidhaa za Eternal na baadaye ukawa na afya, alafu vile vile ukawa na uhuru wa kipato.
Asante sana. Huyu ni baba mstaafu ambaye alifanya kazi serikalini kwa muda mrefu, lakini sasa hivi nipo naye Eternal. Lakini pia hapa mbele yenu kuna mama mmoja mjane, naomba nimkaribishe aje aongee mawili matatu, kwa sababu naye nilimkuta katika mazingira magumu sana, ambaye sio mwingine ni Rehema Abedi. Naomba uje uongee maneno machache, mamangu mjane.
Hapo umenipatia mfano kwa sababu sitaongea sana kwa mimi. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Rehema Abedi. Mimi kubwa kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuingia katika Eternal. Namshukuru sana mpendwa wangu, mwanangu, rafiki yangu, bibi mlezi Zainabu Muhando. Kwa kweli nilizaliwa na Zainabu Mfaume, lakini amenilea, amenikongoja na hapa nilipofikia, na nina matumaini ya kufika mbele zaidi kwa uwezo wa Mungu na kwa upendo wake. Kwa hiyo mama ana upendo sana na anajali sana watu na anatushika mkono hatua kwa hatua. Eternal imenifanyia mambo makubwa sana. Nilikuwa katika hali nzito. Baada ya kufiwa nikapoteza mwelekeo, nikawa sijui nifanye nini, kila nilichokufikiria naona biashara zenyewe hakuna. Lakini akaja akanishika mkono nikaja Eternal, na mpaka sasa tunapambana wote kwa pamoja, na nifikia kiwango cha daraja la 5 na ni daraja la 10 mtarajiwa kwa uwezo wa Mungu. Ni imani nitafika inshallah.
Mpaka sasa hivi uko daraja la ngapi? La 5.
Sasa hivi nipo daraja la 5 na namshukuru sana Mungu na watu nyuma yangu ambao na wao wanapata kipato kupitia mimi kupata taarifa.
Hongera sana, asante sana.
Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Jina langu naitwa Ashura Nzunda. Mimi ni mwanafamilia wa taasisi ya Eternal International. Taasisi ya Eternal International inajishughulisha na masuala mawili tu, afya na kipato. Lakini utakapotaka kufaidika zaidi katika kipato, zingatia majukumu manne ya taasisi yetu ya Eternal International. Namba 1, tumia bidhaa. Namba 2, shirikisha bidhaa. Namba 3, shirikisha fursa. Na namba 4, hudhuria mafunzo. Leo hii Ashura Nzunda, namshukuru Mwenyezi Mungu, nipo level ya 5. Namshukuru Mungu nimepata pesa nyingi sana, lakini pia ni kiongozi. Unavyoona nimevishwa hii, ni kiongozi na ni mwalimu mahiri sana kwenye taasisi ya Eternal International. Karibu Eternal, ili upande madaraja na ili upate pesa, shirikisha fursa.
Namshukuru sana, nafanya kazi vizuri sana, lakini amejenga timu vizuri sana. Niseme mara nyingine tujenge timu zetu. Napenda kusema neno kwa wageni. Kwa wageni waliokuwepo, wageni naomba mpunge mikono. Wageni punga mikono.
Kiongozi wangu anaitwa Madam Tatu. Kwa kweli amenipa ushirikiano mkubwa sana. Tangu nilivyoingia Eternal hajaniacha mpaka kufikia hatua niliyofikia sasa hivi. Nampenda sana. Karibuni, kwa sababu tunafanya kazi kwa ushirikiano na pia kwa upendo. Kila mtu atakayefika hapa lazima tutamshika mkono, tutamsaidia, tutampa mwongozo mpaka tunahakikisha amepata mafanikio.
Hongera sana. Hongera sana. Mimi naitwa Tatu Shabani, ni kiongozi wake Zainabu, niko level ya 9.
Anaijua kazi yako kiongozi.
Tena tunashirikiana vizuri, kila mtu atafanikiwa na kila mmoja atapata pesa. Tena Tanzania pesa ipo. Karibuni sana.